Ikiwa ni siku kadhaa tu baada ya kumpoteza mkurugenzi wa IPP Dr. Reginald Abraham Mengi aliyekuwa Dubai huko katika Falme za Kiarabu na kupumzishwa katika nyumba yake ya milele huko nyumbani kwake Machame, mkoa wa Kilimanjaro. Miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa gumzo sana katika mitandao ya kijamii hivi karibuni ni nyumba hiyo hapo unaiona katika picha, ambapo inasemekana nyumba hiyo mkurugenzi huyo Dr. Reginald Mengi alijenga kwa ajili yake yeye pamoja na mke wake Jacqueline Mengi, au unaweza ukamwita Kaylin, kwa ajili ya kupumzika endapo wanakuwa wanaenda katika mkoa huu wa Kilimanjaro. Taarifa ambazo zimetufikia ni kwamba watu wasiofahamika wamevamia nyumba hiyo na kuiba vitu vya thamani ikiwepo pesa taslim pamoja na vitu vingine vingi ambavyo inasemekana ni mikufu ya dhahabu pamoja na laptop, ambapo inasemekana ni vitu vya watu walikuwemo humo katika kuomboleza pamoja na vitu vya mke wake ambaye ni Jacqueline Mengi. Ifahamike zaidi ya kwamba Jacqueline Mengi ni mke wa pili wa Dr. Reginald Abraham Mengi ambaye wamefanikiwa kupata watoto mapacha wa kiume wawili, na watoto hao kama unaona katika picha hapo wakiwa pamoja na mama yao na baba yao. Kwa mambo mengine mengi, tafadhali kama ni mara yako ya kwanza unakuwa na sisi hapa AtherTV, bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea ili kuwa wa kwanza kupata updates na matukio mengine mengi ambayo yanatokea kila siku. Mimi naitwa Arthur King, unaweza ukanifollow Twitter, Instagram kwa jina moja tu la AtherTV ili kuhakikisha kwamba unakuwa karibu na sisi zaidi. Till the next time, na kuambia bye bye.